Mnauliza kuhusiana na basi ambalo Joseph Rwegasira aliliahidi katika klabu ya Simba, basi majibu yote ameyatoa ndani ya Dara Sports. Jina langu ni Florence Renatus, mwenzangu ni Hasani Sadam. J Root amejibu kila ambacho watu walikuwa wanauliza mno. Na jana kuna msemaji wa klabu moja naye pia alihoji na mazungumzo yake utayaona hapa, lakini sisi tunaanza na Joseph Rwegasira aka J Root, mzabuni wa klabu ya Simba. Amejibu kuhusiana na lile basi ambalo linasubiriwa kwa mkubwa sana, basi la viwango vya hali ya juu. Amezungumza nini? Sauti yake utaisikia vizuri na kwa makini kabisa. Karibu ndani ya Dara Sports, yangu Florence Renatus, Hasani Sadamu. Uko vizuri eh?
Niko vizuri kabisa.
Rostaki mbwembwe mbwembwe nyingi, watu wananiambia unazungumza sana. Kuna namna ambavyo unaondoa uhondo.
Ah, unaondoa hondo. Basi mtu ape uhondo kabla tujawapa taarifa nzuri ya Simba Sports Club ya basi ambalo kila mtu analisubiri. Kuna hii taarifa ambayo natamani kila mtu mpenda soka alifahamu, ni historia iliyowahi kupita. Ilikuwa ni tarehe 12 ya mwaka 2013 katika nusu fainali ya Championship huko nchini Uingereza.
Sawa. Uingereza ya vizuri.
Yes. Huu mchezo ulimkutanisha Leicester City na Watford.
Sawa.
Bwana, ule mchezo ulipigwa kweli, ulikuwa ni mbunge ya maana. Ukiambiwa mechi dume ile ilikuwa ni miongoni mwa mechi dume. Ile mechi dakika 90 zilimalizika bila goli. Wakaongeza dakika 8 kwenye ule mchezo. Kwa zile dakika 8 kwenye dakika ya 96 ndani ya dakika 90 jamaa wakapata penalty, Leicester City wakapata penalty kupitia kwa Anthony Lea ambaye alikanyagwa kwenye boksi. Mwamuzi akatenga tuta. Alipotenga tuta, jamaa akacheza goalkeeper Emmanuel akaitema ile penalty. Jamaa akaongeza tena ile, anaongeza mara ya pili, beka kaiosha mbele. Ikawa kama counter attack fulani hivi, na haikuchukua muda mrefu Watford wako kambani.
Warai.
Shuti la Diney anaweka kamba, Watford wanapata goli.
Team captain Watford.
Sasa ile wanapata goli sasa kubwa lilipo kubwa, mashabiki wote waliokuwa jukwani wote wakajaa katika dimba.
Game Game ilishia pale pale.
Bana, ilikuwa ni icon moment ambayo inakumbukwa kwenye mpira wa miguu.
Bwana, nzuri sana kama ile ya ilikuwa ni ya Manchester City na Sunderland kama sijakosea.
Naam.
Game ya mwisho goli la mwisho anafunga Aguero 3-2, Man City anachukua ubingwa.
Ilikuwa ni QPR hiyo.
Ilikuwa ni QPR.
QPR, Queen Park Rangers. Yes.
Bwana, karibu ndani ya Dara Sports. Asante Sadamu ameanza hivyo kwa kutupa historia nzuri nzuri, kutukumbusha wana wale ambao tunapenda mpira wa miguu, matukio muhimu muhimu ambayo yalishawahi kutokea kwenye mpira wa miguu.
Naam.
Tukio gani unalikumbuka? Utaweka chini hapo kwenye comment. Ila kwa sasa hivi tunataka kwenda kumsikiliza mzabuni wa klabu ya Simba, Mr. Joseph Rwegasira amezungumza nini kuhusiana na basi la klabu ya Simba na vipi kuhusu ahadi baadhi ambazo aliwaahidi wana Simba. Amezungumzwa mengi sana huko mitandaoni, lakini Dara Sports tukasema tusubiri kwanza kile kilicho sahihi. Mtazamaji wa Dara Sports ndio ambacho anastahili kwenda kupewa. Mr. Paco, it's your time.
Nilitoa ahadi nyingi. Kuna ahadi zilikuwa za vitu na kuna ahadi pia zilikuwa za fedha. Kwa hiyo mimi na klabu ya Simba kila mwezi na kila timeline ambayo tunakubaliana tunatiki vile ambavyo tumekubaliana na kuhakikisha kwamba vimetekelezeka. Na hii ningependa kuambia washabiki kwamba katika mkataba wetu kama mnavyokumbuka ulikuwa na a lot of financial figure, fedha. Bodi ya Simba na uongozi wa Simba unafahamu ni fedha nyingi ambazo zinazilipa kila mwezi kuhakikisha kwamba tunaweza kutekeleza yale ambayo tumeahidi. Hii swala la ahadi nyingine, hiyo ni ahadi ambazo ni za vitu, na ahadi za vitu kama unavyofahamu kuna michakato yake mingi, na wengi wanaulizia kuhusu swala la basi. Swala la basi ni ahadi ambayo inatekelezeka na ni ahadi ambayo niliahidi sisi kama Jayrutty. Basi ni gari ambalo alipai linakuja, si ndio? Basi lipo, lilitakiwa lije. Nadhani mnafahamu kuna mambo ya shipping yako yanaleta sometimes changamoto, lakini what I can say kwamba kila kitu kiko on board na wana Simba watapata basi lao, na ahadi yenyewe ilikuwa bwana, by November na nimeshaleta basi, na nilikuwa nimesema nitajitahidi by mwezi wa 10, leo limefika. Sasa unajua haya mambo yana vitu vingi.
Bwana, huyo ndio Joseph Rwegasira aka J Root. Ukimtaja, unajua ukisema Joseph Rwegasira kuna mtu ambaye hakuelewi vizuri.
Naam.
Unajua kuna watu ni maarufu sana lakini majina yao huwa wengi hatuyajui.
Halisi wengi hawajui, tunajua lile jina lake la mbele ambalo limezoeleka kwenye utamaduni aidha.
Tunajua tu lile jina lake, mfano kama kuna jina nalitumiaga mtandaoni ni ngumu mtu kunitafuta kwa Florence, ila akitafuta kwa Florence Renato sana alipata kwa sababu ndo nimeliandika pale kwenye nani yangu.
Lakini zikampa tabu kulipata kwa sababu na jina lako lingine.
Na jina langu lingine. Basi
Ndio imekuwa hivyo, watu wengi wana majina yao, lakini majina yao halisia yanakuwa nadra. Leo kama hiyo Diamond, achana na anaitwa Diamond Platnumz. Je, ni jina lake halisi? Hapana.
Watu hawalijui of course.
Yes.
Jeruti amezungumza vizuri na kusema ya kwamba issue ya basi la Simba liko pale pale.
Na Iriza ndo basi lile ambalo kama Azam basi ambalo kama lile Azam huwa wanalitumia lile.
Yes, basi la kisasa. Azam wanalo.
Sasa maswali yalikuwa mengi kwa baadhi ya wadau wengi wa soka na mashabiki wa Simba, ukiweka na pressure kutoka upande wa pili.
Wa soka ndio. Naam.
Tunaye hapa msemaji wa Young Africans Ali Shabani Kamwe.
Young Africans.
Kuna maswali kawauliza hapa Simba Sports Club.
Ndio.
Tutamruhusu Pako aweze kuyaweka. Na mimi nimependa kitu kimoja.
Naam.
Kanifundisha kitu Jeruti kabla ya kuelezea.
Naam. Naam.
Kanifundisha kwamba ukiwa na pesa sauti inakuwa ndogo sana. Ila
Tuseme ndio utamaduni wa matajiri wengi.
mapokeo yake yanakuwa makubwa sana. Mza Jeruti kuna muda kama vile hataki kuongea, ila ndivyo ambavyo anaongea taratibu.
Ndio.
Alafu mapokeo ni makubwa. So kwa namna ambavyo nimemsikiza vizuri, anazungumzia issue za shipping, tatizo, lakini pia process za kulileta basi ni ndefu kidogo, ni mchakato mrefu ambao hauwezi kukamilika kwa haraka hivyo, kwa sababu basi lilihitajika Novemba.
Ndio. Ni mchakato wa muda mrefu. Naam. Kwa haraka hivyo. Yes. Ilikuwa mwezi wa 10, ahadi basi litakiwa ndani ya mwezi wa 10 ile limefika.
Ile lilishafika.
Ndio maana maswali yanaanza kuwa mengi. Kuna kitu nitaka nikukumbushe hapo, ukisema nchi yetu leo asubuhi ukilala, kama unaendelea tu kusisitiza pale, ukilala asubuhi ukiamka kuna kingine kimewaka mtandaoni.
Mpaka sasa hivi Mimi nadhani ni swala la wanasimba kuendelea kusubiri, na kwa namna ambavyo amezungumza Jeruti bado inaendelea kuwapa matumaini mashabiki wa Simba kwamba wanachokitamani kukipata watakipata.
Naam. Watakipata, ndio.
Jeruti amezungumzia kuhusu issue zingine baadhi, kwa maana vile vipengele ambavyo walikuwa wamekubaliana kama wao na Simba Sports Club vinaendelea kutimizwa.
Ndio kwenye mkataba. Kutimizwa.
Lakini natumaini unazikumbuka ahadi za Jeruti.
Ahadi 10 za Jeruti.
Ukiweka pembeni ahadi ya basi, ahadi gani nyingine Jeruti ameitoa?
Naam.
Hebu tukumbushe kwanza ahadi zake.
Kwanza ukizungumza, aliingia mkataba wake rasmi ulifanyika tarehe 16 ya mwezi wa 4 mwaka 2025. Mtu kama atakuwa amesahau, tunamkumbusha kwamba tarehe 16 ya mwezi wa 4 mwaka 2025 ndipo aliingia mkataba wa bilioni 38.
Sawa. Sawa.
Bilioni ambao ulikuwa ni mkataba mrefu Simba kuwahi kuingia, ukiachana baadaye akaja akaingia na mikataba mingine ambayo hapa Simba aliweza kuipata. Ule mkataba uligeuka kwa awamu 5, ina maana ndani ya miaka 5. Ule mkataba ulikuwa umegawanyika kwamba bilioni 5.6 ni kwa ajili ya jezi peke yake, ambayo ni branding inatolewa kila mwaka.
Sawa. Sawa.
Hiyo ilikuwa imekaa kama hivyo. Lakini ndani ya huo mkataba alikuwa na vitu faida, ambapo baada ya Simba kuingia na Jeruti kuna faida walitakiwa kuzipata kupitia huo mkataba, ambao ndo zile ahadi 10 alizozitoa. Jezi ikiwemo namba 1, lakini na basi likiwemo ambalo ni basi la kisasa aliloweza kuliahidi. Aliahidi kutengeneza uwanja wa Bunju kule wanaotumia Simba kama wa mazoezi, uligeuzwa kwamba walisema utaweza kutengenezwa mithili kama uwanja wa KMC, kuwa na kiwango kile cha uwanja kutumika kuchezea baadhi ya mechi kwa ahadi ya Jeruti aliyoiongeza. Alisema atawajengea Simba vyumba, ina maana ofisi pale Msimbazi, vyumba takriban 100. Kama unakumbuka Ahmed Ally akasema sitaki tena usumbufu na akina Tobias wale wengine wale, na kuwa na chumba changu cha kujinafasi mwenyewe binafsi. Miongoni mwa kitu kingine alisema kuhusu
Sponsorship, yeah.
sponsorship ya pre-season.
Sawa.
Nafikiri hicho kitu kishafanyika. Sasa sijajua kilikuwa attempt katika miaka yake mitano, itakuwa labda kwenye miaka yake mitano hicho kitu kipo kwamba anahusika na pre-season, yeye ndo anahusika. Alitoa ahadi keshi ya milioni 100 katika Simba Day. Ina maana nafikiri atakuwa ashalitekeleza, kama bado ina maana ni ndani ya miaka mingapi? Mitano, kwamba ataendelea kuwa ni miongoni mwa wawekezaji katika tamasha la Simba Day ambalo linahusika na kuwaongeza mashabiki.
Sawa. Sawa. Sawa.
Kitu kingine alitengeneza kuhusu medical room, na ina maana chumba cha madaktari kufanya vipimo vya wachezaji ni miongoni mwa ahadi ambayo aliiweka. Nafikiri baadaye ni jezi ambalo tayari tumeshalizungumza, basi hizo nafikiri ndo zilikuwa ahadi zake 10 alizoziahidi.
Sasa ukitazama kwenye hizo ahadi,
Na moja la mwisho ambalo ni kwa ajili ya kutoa motisha kwa wachezaji. Tuliweza kushuhudia kwenye mechi ya dabi iliyopita, alikuwa ameahidi endapo Simba wangelishinda dhidi ya Yanga, kuna ahadi alikuwa ametoa za fedha kwa wachezaji, kwamba alisema ile ni mwendelezo tangu ameingia mkataba na Simba, kwamba ile ahadi yake ipo. Sawa sawa na leo ambavyo kuna ahadi za nini, goli likifungwa kuna Pesa kadhaa. Kwa na Jayrutty naye alijiweka katika hicho kipengele kwamba kila Simba atakapokuwa anafanya kitu kizuri anaweka motisha. Tuliona alianza toka mechi dhidi ya Stellenbosch, aliweka pesa yake mpaka fainali, aliahidi ahadi nyingi kwenye fainali, japokuwa ndio hivyo Simba hakuweza kupata kombe ambaye alifungwa na RS Berkane.
Sasa my question is, as we are talking right now, Jayrutty moja ya kitu ambacho amekuwa pressurized sana kutoka nje ni kuhusiana na issue ya basi Mpaka sasa hivi ukimsikiliza kwa mazungumzo ambayo ameongea, amesema issue za shipping zinasumbua, kwa maana usafirishaji wa kulitoa lilipo mpaka kulileta huko kuna namna moja nyingine zinasumbua, lakini wana Simba aliwaahidi na atatekeleza hivyo.
Naam. Naam. Ya basi la kisasa, ndio. Ndio. Hapa, ndio.
Tunarudi kwenye issue ya ujengaji wa ofisi. As we are talking right now, tujasikia kitu chochote kuhusiana na ujengaji wa ofisi.
Naam. Naam. Ujengaji wa ofisi,
Tunarudi kwenye issue ya ujengaji wa uwanja.
uwanja, ndio.
Tunavyozungumza mimi na wewe, issue ya ujengaji wa uwanja tujasikia kitu chochote.
Hajasikia, ndio.
Tunarudi kwenye issue ya ujengaji wa medical room. Kama umesahau kidogo, alizungumzia pia na issue ya media kwamba issue ya media iwe na ofisi yake nzuri ya kutengeneza hizo content zao.
Medical room. Yeah, media, kuna media house, media house production, ndio.
As we are talking right now,
Naam.
hatujaona dalili ya haya yote ambayo
Ndio. Ndio. Ameyazungumza.
aliyazungumza. Hofu yangu ni kwamba tunaweza tukaendelea kusubiri na yeye akaendelea kuahidi kama hivi, lakini mimi naamini kuna vitu ambavyo anahitaji viweze kutimia kwanza ndo atimize hivi ambavyo yeye aliweza kuahidi.
Naam. Naam.
Mimi naamini hivyo kwa sababu moja ya hasara kubwa ambayo aliingia Jayrutty hivi nyuma ilikuwa ni kulink kwa jezi za Simba.
Kwa jezi za Simba, ndio.
Si unanielewa vizuri? Ni moja ya kitu ambacho kibiashara kiliweza kumwangusha kwa namna moja au nyingine, lakini bado wana Simba walirudi wakanunua jezi, na of course jezi za Simba zimenunuliwa sana, si ndio?
Ndio. Ukanunua jezi. Zimeuzika. Yes, zimenunulika sana.
Ni kitu kizuri, lakini kwangu mimi sasa ninavyofikiri, nadhani na utakuwa na mafikirio yako.
Ndio.
Ninavyofikiri mimi nadhani kuna baadhi ya vitu ambavyo Jayrutty anataka kwanza vitimie, ndipo ambako na yeye aanze kutekeleza ahadi moja baada ya nyingine, kwa sababu kumbuka swala la yeye kuingia mkataba na Simba ni tunasema ni kila mtu anataka kufaidika kwa namna yake, si ndio?
Ndio. Ndio. Kwa namna yake, ndio.
Simba anatakiwa kufaidika kwa namna yake, tayari Simba kashafaidika, si ndio?
Ndio. Baada ya ule mkataba ambao gawio lake ni 10.5 kutokana na hii mikataba mingine, ukimzungumzia Vunja Bei, ukija ukamzungumzia Sunderland ambao walikuwa ndo wadhabuni wakuu wa jezi hapa kabla yeye kuchukua tenda.
Lakini
Naam.
So Simba tayari ameshafaidika kwa namna yake.
Ameshanufaidika, ndio.
Tunarudi kwa Jayrutty, anarudisha vipi nini kile ambacho alikitoa kwa Simba?
Kwa Simba, ndio.
Yani ninavyojua mimi, rules za kufanya biashara unatakiwa kupata faida. Kwa mfanyabiashara mkubwa kama Jayrutty anatakiwa kupata faida. Kwa sasa hivi ninachokiamini mimi, amefocus kwenye kuangalia namna gani ambavyo anarudisha kile ambacho amekitoa kwenda kwa Simba, si ndio?
Kwa Simba, ndio.
Yani hicho ndo tunaanzia hapo kabla ya kuja kutekeleza hizi zingine ambazo aliziahidi. Manake faida ya kile ambacho amekipata kwa Simba,
Ndio.
asilimia kidogo anatoa kwa ajili ya kutimiza ahadi zake.
Ahadi zake.
Yani mimi sitaki kuamini ya kwamba Jayrutty ameingia mkataba na Simba akawapa kiasi fulani cha fedha, awajengee uwanja, awape basi, sio atengenezee medical room, sijui media production room, sijui ofisi, alafu at the end of the day yeye amenufaika kidogo kutoka kwenye hayo yote ambayo ameyafanya, kwa sababu hayo yote tunayozungumza hapa, sijui ofisi, medical room, uwanja, ni zaidi ya bilioni 10 kwenda juu.
Ndio. Ofisi, naam. Yeye asipate
Ni vitu ambavyo vinahitaji fedha nyingi sana na uwekezaji mkubwa sana.
fedha ndefu, ndio.
Hapo tayari kashatoa fedha zingine kazipeleka kwa Simba, bado kuna ahadi zingine kazitimiza, sijui masuala ya pre-season, masuala sijui ya matamasha, sijui ya motisha za wachezaji na vitu kama hivyo.
Uwekezaji mkubwa. Ndio. Ndio. Ya Simba Day, matamasha ya Simba Day, motisha.
At the end of the day atakaye kama mfanyabiashara na kuangalia nini ambacho mimi nimevuna kwenye klabu ya Simba kwenye haya yote, haya yote, nini ambacho mimi nimevuna.
Naam. Baada ya uwekezaji, ndio. Kwa watu waliosoma nini, waliosoma economics, umesikia tunajua kwamba mfanyabiashara yoyote yupo by profit orientation peke yake. Yaani hicho ndio huwa cha kwanza.
Yes.
Profit kwanza, alafu haya mengine baadaye. Kwa hiyo ina maana hata kama ana minimize, unasema huwa ana minimize ile cost yote tutakuwa minimized kuhakikisha tu ile nini aliojiwekea nini Profit yake aliyojiwekea ihakikishe ina balance. Kwa hiyo siamini kama Jayrutty yote aliyoyaahidi alafu hao hajafaidika. Na lazima ile afaidike, ndio maana ni gawio la muda mrefu, ni ndani ya miaka 5. Kwa ina maana ndani ya miaka 5 hivi vitu vingine vinaweza vikaenda taratibu taratibu, kwa sababu sio vya haraka sana kivile. Ndio vinahitajika lakini sio kwa haraka hivyo. Kwa hiyo tuendelee kusubiri mkataba wake ndo kwanza, bado tunaweza nikauita bado mbichi, ndo kwanza kama ndo tenda ya jezi ndo kwanza ameanza ya kwanza ya msimu, ndo tumeiona ambayo imezinduliwa inayotumika msimu huu. Kwa hiyo ninachokimaanisha kwamba siamini kama naye anaweza kuwa miongoni mwa matajiri wengine ambao tumezoea kuwasikia, kwa sababu ukikaa kwenye hivi vilabu viwili vya Simba na Yanga kumekuwa na hii system ya tajiri anakuja anaweka ahadi nyingi, alafu mwisho wa siku anachokuja kutengeneza hakipo hata kimoja, anabaki kuwa ni makaratasi. Ndio maana wana Simba wengi saizi hata sio Simba, mpaka kwa upande wa pili wa Yanga watu wamekuwa hawana tena imani na hawa mabosi kutokana na hizi mikataba mingine wanaiweka, mwisho wa siku hawavitekelezi vitu.
Sawa.
Leo hii ahadi ya uwanja wa Young Africans ina miaka mingapi ikiwa imewekwa? Tumesikiliza ni sakata la nini? La muda mrefu sana.
Last time walipewa kibali kwa ajili ya sababu walikuwa wanashughulikia issue za hati, tayari walikabidhiwa hati ya kwenda kujenga uwanja.
Ndio. Ndio.
Unaweza tukaachana nao Young Africans sababu tunawazungumza Simba.
Tukasema limechukua muda mrefu. Ndio, yani kinachokimaanisha kwamba limechukua muda mrefu, ndio baadaye Yanga wanakuja wanasema bana tumepata final decision ni hii hapa. Kwa ina maana hata hivi hizi nyingine ahadi za Jayrutty zitakwenda taratibu taratibu kadiri alivyofanyaje, alivyoziahidi.
Yani
Matumaini ya wana Simba sasa ni kusubiri zile ahadi zikitimizwa.
mimi ninachoamini ahadi zake zitatimia kama na yeye atapata faida kutokana na mkataba wa kibiashara ambao ameingia nao. That's why huwa nawacrush sana watu wanaosema eti Mo anapata hasara Simba.
Ameingia nao.
Uliona wapi mfanyabiashara ambaye anapata hasara kwenye kitu hicho hicho bado anaendelea kuwekeza hapo hapo?
Bado anaendelea na anaongeza nguvu tena kila mwaka.
Hamna, haiwezekani. Na bado anaendelea no, haiwezekani. Yaani kuna profit ambayo anaipata, hawezi kuja kuambia, ila akija front anawaambia yeye anapata hasara, anapata hasara kila siku.
Napata hasara.
So ni vitu ambavyo tunapaswa kuendelea kusubiri kuviona kutoka kwake.
Ndio.
Lakini kabla hatujamaliza, nadhani Paco akituwekea kimtaja Simba umemtaja Yanga. Umemtaja Yanga, umemtaja
Watu wa mapacha wawili huwezi ukawatenga.
Bwana, hebu msikilize afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans, Bwana Ali Shabani Kamwe. Hawezi kupitwa na jambo kama ilivyo kwa Ahmed Ally, hawezi kupitwa na jambo la Yanga.
Gari basi kaka. Kesho gari basi. Tunataka tujue hilo basi mpaka unavyozungumza sasa hivi lipo kwenye meli, lipo kwenye ndege au lipo mpaka upi ambao linakuja Dar es Salaam?
Bwana, huyo ni afisa habari na mawasiliano wa Young Africans. Mimi of course najivunia sana kuwa Mtanzania na sehemu ya maisha ya vilabu vya Simba na Young Africans.
Ahmed Ally jana alihojiwa, unajua alijibuje? Akasema kwa jirani kukiwaka moto, mimi kazi yangu tu ni kupeleka petroli. Kwa hiyo ina maana
Na sasa alfa alikuwa anamuita Andambwila, anamuita Andabwila, anamuita Andambwe. Ah, jamaa bwana. Sasa Ali Kamwe kasema leo anaanza na shughuli ya kuuliza maswali kuhusiana na mabasi. Basi liko wapi? Ahadi zote alizoahidi anazitimiza vipi?
anaamua eti anawatetea wanyonge, inaonekana na Ahmed Ally naye alisema hivyo hivyo kwamba naye anaamua kuwatetea wanyonge ambao hawezi kutoka front kuzungumza.
Bwana, hivi ni vitu ni ngumu sana kuvikuta kule barani Ulaya. Bwana, sisi tukasema tukupitishie hicho kionjo cha mwisho kabisa kutoka kwa afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans Bwana Ali Shabani Kamwe, kama ambavyo imekuwa tabia pia ya Ahmed Ally. Yeye akishaona jambo tu Young Africans baya baya, naye anatia petroli pale kumaanisha kwamba Yanga wamekosea. Na kwa Simba the same, kwa bwana afisa habari na mawasiliano Bwana Ali Shabani Kamwe, naye akaamua kutia petroli hapo. Kwa hiyo shughuli ndo imeanza. Bwana Jayrutty kama hajazoea maisha ya mpira wa miguu nchini Tanzania, nahisi anaweza akapata shida kubwa sana na kuamua kulileta basi na kutimiza yote ambao wana Simba wanahitaji. Tumshukuru sana Paco ambaye alisimamisha vizuri kamera yake. Tukushukuru nawe pia ambaye hujachoka kutufuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mpaka wakati mwingine, bye.